Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Harmonize pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wana ugomvi wa muda mrefu tangu Harmonize aweze kutoka katika rekodi lebo ya WCB na kwenda kujitegemea na kufungua rekodi lebo yake ya Konde Gang. Hapo ndo ugomvi wa Harmonize pamoja na mwanakaka Diamond Platnumz ulipoanzia. Wengi wanafahamu msanii Diamond Platnumz anamiliki rekodi lebo ya WCB na kuna mikataba mbalimbali ambayo WCB huwa wanawapa wasanii wao, lakini pia mambo mbalimbali ambayo wanawafanyia ili baadaye wanakuja kulipa. Lakini kubwa zaidi, siku ya leo Harmonize ameweza kutufungukia wazi ugonjwa ambao anao msanii Diamond Platnumz, na ugonjwa huo unamtesa kwa kiasi kikubwa sana. Harmonize amesema kuwa si ugonjwa mwingine bali ni ugonjwa wa wivu wa kimaendeleo. Amefunguka na kusema kuwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana wivu wa kimaendeleo, yani anatamani sana wasanii wanapokuwa katika record label ya WCB waendelee kusalia katika record label hiyo ya WCB, bali wasitoke nje ya record label ya WCB. Na utakapotoka katika record label ya WCB, basi ugomvi wake huwa unaanzia hapo. Yani ni mtu ambaye hatamani kabisa wasanii waweze kwenda kujitegemea, bali anatamani waendelee kusalia katika record label ya WCB ili mapato yake yaendelee kuingia katika record label hiyo. Harmonize siku ya leo ameamua kuanika wazi ukweli wote kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Amesema chuki yake kubwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amekasirishwa na yeye kuweza kutoka katika WCB, na ndiyo maana aliweza kumpa faini kubwa ambayo Harmonize aliweza kuilipa kwa machungu kwa kile kitendo cha kuweza kuondoka WCB. Lakini pia Harmonize amefunguka na kusema kuwa wasanii waliosainiwa WCB, mambo mengi sana yanawabana na wanashindwa kuweza kutoka katika record label hiyo kwa sababu tu ya msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hahitaji kabisa mtu atoke katika record label hiyo na anawang'ang'ania wasanii kwa kiasi kikubwa. Tumemuona pia msanii Rich Mavoko aliwahi pia kutoka katika record label hiyo, lakini ameishia kupotea kimziki. Lakini ugomvi mkubwa wa Diamond pamoja na Harmonize ni Harmonize anaendelea vizuri na pia amepata maendeleo makubwa katika tasnia yake ya sanaa bila usaidizi wa Diamond Platnumz. Na huo ndio ugonjwa mkubwa ambao Harmonize siku ya leo ameweza kufichua, ugonjwa wa wivu ambao Diamond Platnumz ana wivu mkubwa sana wa kimaendeleo, lakini pia ana wivu na wasanii wenzie ambaye wanafanya vizuri. Na Harmonize ameweza kumalizia hivyo na kusema kuwa bado anampenda Diamond Platnumz na ana nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza naye, lakini pia anatamani waweze kupatana na hahitaji kabisa ugomvi kwa sababu anaamini haya maisha ni ya kupita tu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuweza kufunguka wazi yale ya moyoni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya chaneli hii ili uweze kupata habari zetu za kiburudani.